Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, biiznillah tabaraka wa taala, nikukaribisheni kwa wale ambao ni wageni kuingia katika Nada Online TV, lakini swali, ushauri na maoni wewe weka hapa katika komenti yako. Watu wengi wakiwa wanatamani kujifundisha elimu ya tiba, lakini wamekosa kujua njia gani ni sahihi. Njia ya kwanza, ukitaka kupata usahihi wa tiba, tafuta wanayefanya tiba yenyewe. Usihangaike tu kusema mimi nitasoma vitabu tu, nitasoma hivi. Hapana, soma vitabu kuongeza elimu, lakini tafuta wenye elimu yao, wenye kufanya sawa sawa. Wenyewe wanakuambia uzoefu ni bora kuliko elimu. Sijui kwa nini wanasema hivyo, lakini wewe mwenyewe utakuwa umenielewa. Mmoja wa watu ambao wenye uzoefu, inshallah kupitia Nada Online TV utapata uzoefu. Kwa nini? Elimu zote tunazozifundisha hapa au tunazozifundisha ni vitu ambavyo mujaraba, tumevifanyia kazi, tunazijua. Lakini katika somo letu la leo nataka nikufundishe njia ya kujisaidia kwa wale ambao mambo yao yamefungika, ambao wamefilisika kiuchawi, wamefanywa ubaya, au wengine hawawezi kuendelea. Kuna watu leo wanahangaishwa na mizimu yao, kuna watu wanahangaishwa na majini waliokuwa kichwani, kuna watu wamehangaishwa na vifungo, kuna watu wanahangaishwa na mambo aina mbalimbali. Nataka nikufundishe dua ambayo mujarabu sana, lakini dua hii natamani uielewe. Hutoweza kuona faida yake na matunda yake mpaka ukadumu nayo au ukaifanya kwa wingi. Dua yenyewe ni Bismillahi Rahmani Rahim. Wenye kusoma hii bismillahi kwa yakini, kwa mfululizo, mashehe wanatufundisha fi kila amri, kila jambo, kila tukio, kila eneo. Sasa ukitaka uone miujiza wa bismillah kwa wale ambao wamefungika, wamepoteza kazi zao, wamepoteza biashara zao, wamepoteza heshima zao, wamepoteza vyeo vyao, wengine wamepoteza wateja, wengine wamepoteza hali ya kiuchumi na masuala mengine. Soma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786 kwa muda wa siku 7 mfululizo, ila jiazimie kama nitafanya baada ya swala ya Isha ama baada ya usiku nitaamka, fanya hivyo hivyo, au nitafanya baada ya swala asubuhi, fanya hivyo hivyo, au mimi nitafanya dua yangu kwa muda kadha kadha. Yani wewe unatakiwa udumu kwa muda ambao utajiwekea. Fanya Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786. Ni dua mujarabu mujarabu mujarabu, sawa sawa eh? Baada ya kumaliza Bismillahir Rahmanir Rahim mara 786, sema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim mara 100. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim mara 100. Baada ya kumaliza hiyo 100, sema istighfar mara 100. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ukiweza istighfar kubwa utasisoma, mfano astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Nadhani wengine wameshanielewa. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Ila hata ukiweza kusema astaghfirullah, soma sawa sawa, soma mara 100. Baada ya hapo mtukuze Allah kwa kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illallah mara 100. Baada hiyo tusalie na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Nyosha mikono yako, mwambie Mungu yale ambayo yanakusumbua. Hatodumu nayo mtu yeyote ndani ya siku 7. Nakwambia anza leo tena, ndani ya hii miezi mitukufu kama hii Ramadhani, uende usimalize siku 7. Kama hauna imani unaweza kujikuta umeacha, sababu unaweza kuwa umeomba kitu kwa Mwenyezi Mungu ameshakufahamia, ameshakufariji, ameshakugaia, ameshakutunuku, ameshakuhurumia. Kwa sababu wengi ni kwa mtu ambaye alikuwa anatamani apate cheo fulani, kujikuta amepata, tunaacha. Kama mtu aliazimia dua yake atafanya siku 7, amefanya siku 3 ameacha. Kwa hiyo fanya hii dua, anza kwa mtiririko huu: astaghfirullah mara 100 au mara 10, la ilaha mara 100 au mara 10, swaliba na Mtume mara 100 au mara 10. Kisha tia makusudio yako, sema Mwenyezi Mungu, naomba unijalie nipate kadha, labda nimefukuzwa kazini, nimechukizwa kazini, na makesi mengi kazini, na madeni mengi, hasadi zimekuwa nyingi, nahisi na vifungo au na maradhi. Kisha anza kusoma kwa utulivu, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim mara 100. Baada ya kumaliza hapo Bismillahirrahmanirrahim mara 786, mara 786, 786. Baada ya kumaliza hapo sema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, illa billahi al-aliyyil azim. Sema hayo maneno sawa sawa, eh? Baada ya kumaliza hapo Fata utaratibu ambao nilikwambia. Hii dua ni mujarabu, hii dua ni mujarabu, tena mujarabu sana sana sana. Sawa, eh? Ni mujarabu sana. Sema astaghfirullah zako hapo mara 100, sema la ilaha illallah mara 100, msalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Jitahidi fanya hiyo dua, utakuja kufahamu. Unaweza ukayaona mambo mengi, utakuwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, utakuwa unajibiwa dua zako kwa wepesi, utaondoka kwenye mitihani. Hata kama ulikuwa una maradhi yasiyokuwa na tiba uelewe, Allah atakufariji biiznillah. Inshallah. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunajua ofa yetu inaendelea ya kila kitabu kimoja kwa shilingi 10,000 tu, ila vitabu vinne ndio unavipata kwa shilingi 15,000. Hivi vitabu ambavyo vilikuwa na leo. Wewe una swali, una ushauri, una maoni mbalimbali, nitafute biiznillah, tutakuwa tunaweza kufahamishana popote pale ulipo duniani. Vitabu unaweza kuvipata kwa njia PDF au njia za kawaida. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.